Ili mkataba uwe na uhalali, lazima uwe na muhuri wa mwanasheria. Ule muhuri wa mwanasheria ni chapa, manake yaliyoandikwa mle yote yanaenda kutokea, yana kibali na uhalali katika sheria za hiyo nchi ama ni sheria za kimataifa. Kwa hiyo tunapozungumza chapa, tunazungumza muhuri. Ile barua ilipotolewa kwa ajili ya kuwaua Wayahudi wote, ilipigwa muhuri ambao ndio chapa, kuonyesha kwamba popote pale hawa watu wakionekana wanatakiwa kuuawa.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo chapa inaweza ikapigwa kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya familia, kwamba watu wa nyumba hii hawatakiwi kuingia kwenye ndoa.
Yes. Ndio. Amen.
Kama wakiingia kwenye ndoa wamefosi, na hivyo ni lazima katika hali ya uhalali watatoka tu.
Amen. Amina.
Hebu sema amina.
Amen.
Kwa hiyo tunapoingia kwenye masuala ya chapa, ujue ni masuala ya uhalali.
Yes. Amina.
Hii chapa inatoa uhalali wa jambo fulani kufanyika katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Sheria za kiroho.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Wakikupiga chapa ya kutokuzaa, maana yake kuna uhalali fulani wanao katika ulimwengu wa roho.
Amina. Amen.
Ndio maana unahangaika sana.
Amina.
Mimba utazipata, lakini chapa inasema hatozaa.
Ndio. Amen.
Lazima tuondoe huo muhuri wa mwanasheria wa kichawi.
Amina. Amen.
Tukishauondoa, Yesu anapiga muhuri wake.
Yes. Amina.
Atafungua mihuri yote iliyofunga maisha yako.
Imani.
Kama amefunga ndoa, huo muhuri wa ndoa tunauondoa.
Ndio. Yes.
Yesu aweke muhuri wake.
Amina.
Muhuri wa huduma.
Ndio.
Tunasema huyu ni mwimbaji mzuri, lakini mbona hafiki kiwango ambacho Mungu anataka afike?
Hey. Amina.
Kwa sababu kuna muhuri wa kiroho ambao unazuia asifike kile kiwango.
Wa kiroho Amina. Yes.
Kwa hiyo ukianza kupanda, ukianza kufika eneo unalotakiwa, watakuzuia, watakuharibia, watakupoteza.
Hey. Amina. Amen. Amina. Poteza.
Leo tunarejesha vyote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Kamati ya